Yamedoda, kila siku ni viroja mapenzi, au mimi jicho langu bovu nilikosea kuona.
Eh. Wewe vipi tena? Mbona ingia chumbani kwangu kama kwako?
Hebu tulia mpenzi. Unajua nimekumisi balaa.
Stop. Na usiniite tena mpenzi wako. Na kamwe usije ukathubutu siku nyingine kuingia moja kwa moja hadi chumbani kwangu.
Kwani kuna cha ajabu kipi ambacho nikifanya hapo? Wewe si unawezesha kuleta huku. Vipi sasa unanibadilikia?
Kumbe unajua kabisa ni mimi niliyokuzoesha kuingia huku. Sasa leo mimi huyu huyu nakwambia sitaki kuingia tena chumbani kwangu.
Wewe mwanamke kigeugeu sana. Yaani ueleweki. Leo hivi, kesho vile.
Oh oh. Tuachane na hayo mambo. Vipi Kugi? Umeletea taarifa gani leo?
Sina taarifa yote mimi hapo.
Eh? Sasa umekuja kufanya nini huku?
Yaani nimekumisi sana. Leo nakuhitaji. Nataka unipangishe kama siku zile.
Yaani wewe kumbe akili zako ni sifuri jumlisha sifuri jibu lake zero. Sasa hamna kitu kwenye bichwa lako.
Una maana gani sasa?
Tuliza hilo nyandonga lako. Kumbuka wewe upo karibu na mimi kwa ajili ya dili letu tu basi. Na nitakupa kitu ukinipa kitu.
Unajua nimekumisi, nimezidiwa ndio maana nimekuja kwako hapa. Hayo mengine nitamaliza wala usihofu.
Kimya. Mimi sio kaba yako Kugi. Na usije ukathubutu tena kuniongelesha hivyo.
Usiongee hivyo mrembo wangu.
Mimi sio kaba yako. Na naomba utoke sasa hivi kabla sijakubadilikia.
Usifanye hivyo.
Oya, nimekwambia toka. Niache!
Unanipiga mimi?
Ndio. Na nitakupiga tena na tena ukiendelea kugusa mwili wangu.
Wewe Suzi, ina maana leo unioni? Suzi, Suzi, ina maana unioni?
Kwani unaongea na mimi?
Kwa hiyo unaona kuna mtu mwingine zaidi ya wewe?
Samahani mama, nilikuwa sijakusikia.
Suzi, wewe ni Suzi ninayekufahamu mimi au ni kopi yako?
Ndio mimi mama. Kwani kuna shida yoyote au kuna kitu nachohitaji kutoka kwako?
Wewe leo unaniita mimi mama? Hebu niambie, uko sawa kweli wewe?
Niko sawa tu.
Unajua sio Suzi yule ninayefahamu, kwa sababu siku zote tukikutana tunakiwasha kisawa sawa, lakini leo si unaniletea pigo gani? Maana mpaka unanitoa kwenye mzuka.
Sawa.
Ni kweli kabisa, leo hauko sawa, maana sio yule Suzi matashtiti ninayemfahamu mimi. Hebu niambie basi, una shida gani? Suzi, hebu niambie una shida gani? Japokuwa hatujawahi kuelewana hata siku moja, ila sisi ni binadamu, lazima tusaidiane. Niambie mama, una shida gani?
Maumivu makali sana moyoni mwangu, sina kuvumilia mama.
Pole sana binti yangu, ila ukijitahidi uwahi uende hospitali bado mapema. Sawa mama? Mbona unaniangalia hivyo?
Simu yako imenishtua sana. Hebu niambie vizuri kwa utuo.
Tuliza presha. Nadhani kazi yako nimeshaimaliza sasa.
Achana na kunituliza hivyo. Hebu naomba unithibitishie ni kweli umemwona mwanamke wangu?
Ndiyo niliona hilo ulikuwa uko sahihi. Maana yule Latifa alikuwa anajua kila kitu kinachoendelea kuhusu Tracy.
Oh. Kwa hiyo nataka kusema kwamba Latifa ndo amekufanya ujue alipo Tracy.
Ndiyo, nilimfuatilia kwa umakini sana. Hatimaye hadi leo nimefanikiwa.
Kugisi. Katika siku umeniletea habari nzuri basi ni leo. Nilikuwa nazisubiri kwa hamu hizi habari. Sasa tusipoteze muda. Naomba unipeleke alipo mwanamke wangu.
Subiri, subiri kwanza. Kuna kitu bado sijakamilisha.
Kugisi. Unataka ukamilishe nini? Achana mambo ya kukamilisha. Nataka unipeleke alipo Tracy nao.
Tracy anaishi Uswahilini. Anaishi na mtu. Ila kwa bahati mbaya sijamjua. Naomba nipe siku moja nifanye utafiti wangu, maana kazi kubwa nishaimaliza. Nakupeleka.
Kugisi, unajua siwezi kuvumilia njaa ya kuwa nishakiona chakula.
Najua, ila naomba na mimi unielewe. Maana kwa sasa Tracy anaishi Uswahilini na hicho ndicho kinachonipelekea nitafute zaidi.
Unataka kusema Tracy anaishi Swahili.
Ndio.
Sawa. Sawa.
Kumbe ni wewe.
Ni mimi. Ni mimi dada. Wewe siku zote unataka kunitia majanga. Nipigwe na nani na walimwengu mpaka nichakae. Sasa leo tumekutana.
Alafu unaniletea ujeuri wakati ile siku unataka kusababisha mimi matatizo ya kiuno.
Sasa leo nitakuonyesha ujeuri. Tena ujeuri wa kiwango cha juu.
Kwa hiyo unanitisha au?
Mimi sikutishi. Eh? Yaani leo nataka nikuonyeshe kuwa wewe leo umeingia kwenye 14 za kajambazi. Wewe siku zote ulipiga makelele, ukanipigia na mgambo ili mimi nipigwe kipigo mpaka nichakae. Sasa leo nakwambia, leo nitakubeba hapa, nitakuweka mabegani kwangu. Nitakimbia naye uwanja mzima, nitakimbia kwa uwanja mzima ukiwa uwanjani mpaka huo mwekundu.
Kwa hiyo unanitisha au?
Nikutisha wewe? Wewe mtu mweupe. Ohe hai. Utaniambia nini wakati umeingia kwenye 18 zangu? Sema pia kwa sasa nikuonyeshe kazi.
Thubutu yako.
Unasemaje wewe? Wewe unasemaje? Wewe unasemaje wewe? Wewe unasemaje nakwambia? Unasemaje nakuuliza? Eh? Wewe unasemaje wewe? Wewe nakuuliza unasemaje wewe?
Wewe di usifanye hivyo kwa mgeni wangu.
Nini? Ha? Kwa hiyo hiki mwanamke kikatili hiki kigeni chako.
Lakini ni wewe ambaye unataka unifanyia mimi mambo ya ajabu.
Unasemaje wewe? Eh? Unafikiri atakuokoa? Au unataka nikunyoshe tena ndio unijue?
Tulia kwanza. Kumbe huyu ndio mwanaume ambaye unaishi naye hapa.
Ah? Ulifikiri mwizi hana makazi? Kwa taarifa yako hapa ndo kwangu na leo umeingia kwenye 18.
Mbona inakuwa hivyo? Di, sasa tulia kwanza.
Nitulize kishoga chako kwanza, ndio nitulize mimi.
Latifa, huyu anaitwa Dicosta. Di, huyu rafiki yangu anaitwa Latifa, rafiki yangu karibu sana. Naomba unisamehe kwa kila kitu kilichotokea.
Wewe unataka kuniambia kuwa kumbukumbu zako zimerejea, si ndio? Yaani unakumbuka kila kitu. Oh.
Sasa mbona unaondoka? Kwa hiyo mimi nikae pembeni, si ndio? Nakuuliza Hermes.
Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke wewe. Nishakwambia kaa mbali na mimi. Mbona unielewi wewe mwanamke, unataka nini wewe mwanamke? Mbona king'ang'anizi sana wewe mwanamke?
Hivi mwanaume ukoje?
Kwa hiyo umenigeuza kama mimi TV yako. Unanibadilisha unavyotaka.
Glory, usianze kuzusha maneno yako. Na kuomba usianze kuzusha maneno yako. Kumbuka mimi nampenda rafiki yako Tracy. Na Tracy ndio mwanamke wangu. Wewe ulikuwa ni mwizi tu. Kwa nini unielewi? Niache nirudishe mapenzi yangu.
Hermes! Ili liishe. Inabidi ufe ama nife mimi. Nakumbuka kila siku nakwambia. Nipo tayari kufanya chochote kile, hata kuua mtu, ili mradi niwe na wewe Hermes. Nakupenda forever and ever until death. I love you.
Wewe mwanamke, hivi una akili kweli timamu? Unafanya mambo gani sasa? Hebu sikiliza, usinitishe na maneno yako. Usinitishe na maneno yako. Ninachokuomba uondoke nyumbani kwangu.
Sitoki.
Toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu.
Sitoki.
Mapenzi, mapenzi, mbona kwangu yamedoda, kila siku ni viroja mapenzi. Au mimi jicho langu bovu, nilikosea kuona. Mapenzi, mapenzi, mbona kwangu yamedoda, kila siku ni viroja mapenzi. Au mimi jicho langu bovu, nilikosea kuona. Mapenzi, mapenzi, mbona kwangu yamedoda, kila siku ni viroja mapenzi. Au mimi jicho langu bovu, nilikosea kuona. Kuna wengine wana enjoy mapenzi moto hayapoi, au kisa mlalaoi, ndo sina zamana kwenye haya mapenzi. Furaha yangu mie kulialia na moyo wangu,